Mpenzi mtazamaji wa Sonship Spirit TV, jicho la Mungu duniani kote. Kipindi ni Ra'ah kinachorushwa kila siku ya Ijumaa saa 12 jioni pamoja nami mtangazaji wako Aksa Brown. Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya jukwaa la Roho wa Neema na Vipawa, jukwaa ambalo linakufunulia basi ni kwa namna gani unaweza ukatumia kipawa ulichonacho kuweza kumfunua Kristo mahali ulipo. Kipawa ulichonacho cha uandishi, uigizaji, utangazaji, ufundishaji, uandaa filamu, unakitumiaje kuweza kumfunua Kristo mahali ulipo? Tupo katika majira ya uamsho wa Roho wa Neema na Vipawa katika Kristo Yesu na duniani kote, majira ambayo Roho wa Mungu hutufunulia utajiri wa hekima kupitia vipawa tulivyo navyo. Tumepewa vipawa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kuweza kuliishi kusudi la Mungu mahali tulipo. Balozi wa ufalme wa Mungu, mwigizaji na mwandaa filamu maarufu kutoka Marekani, Mark Wahlberg, amekuwa mstari wa mbele kuweza kuliishi kusudi la Mungu kupitia kipawa chake cha uigizaji katika uga wa filamu. Mwigizaji huyu ameweza kuigiza filamu mbalimbali kama The Fighter, Shooter na Family Plan sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Amenukuliwa katika moja ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya akisema, na nukuu, "Jambo la kwanza ninalolifanya kila ninapoamka alfajiri ni maombi. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kumwomba nguvu na uwezo wa kutumia vipawa na karama ambazo amenipatia kwa ajili ya kusudi lake, huku nikiishi maisha ya ufalme wa Mungu pasipo kuyumbishwa na mambo ya dunia, kwa sababu nimepewa jukumu na Mungu." Mwisho wa kunukuu. Siri ya kutumia vipawa tulivyo navyo ili kuweza kuleta matokeo yenye tija kwetu sisi pamoja na jamii inayotuzunguka ni uhusiano na ushirika na Mungu Baba. Je, unajua kuwa dakika 10 zinaweza kuleta mabadiliko katika siku yako na maisha yako kwa ujumla? Mark Wahlberg anasema katika mahojiano na nukuu, "Kila ninapoamka asubuhi kuomba, hujiwekea malengo yangu ya siku, huwa ninajua kuwa nimefanya jambo sahihi. Dakika 10 na Mungu ndizo zinazonipa nguvu ya kusonga siku nzima." Mpenzi mtazamaji wangu, muda na Mungu si jambo la hiari, bali ni jambo la lazima. Na Mungu anataka tutawale hapa duniani kupitia vipawa ambavyo ameweza kuweka ndani yetu. Na mahala pekee ambapo tunaweza kufunuliwa siri za kuweza kutawala pamoja naye ni mahala pa ushirika na Mungu Baba. Je, unathamini vipi muda wako, ushirika wako pamoja na Mungu? Unaanzaje siku yako pale inapoanza? Kumbuka, dakika 10 na Mungu ni alama ya utofauti ya siku yako. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu Sonship Spirit TV, TV yako na familia yako. Ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Aksa Brown. Shalom shalom.